Stress, sema stress.
Msongo wa mawazo.
Sema stress.
Stress.
Kuna vitu vitatu vya hatari sana.
There are three things very dangerous.
Hatari sana.
Very dangerous.
Stress, anxiety and depression.
Msongo wa mawazo, wasiwasi.
Vitu vitatu vya hatari sana hivi. Stress.
Stress
Stress ni hali ambayo ya kuwaza ambayo mtu anakutana nayo anapokutana na jambo la ghafla au jambo ambalo anatakiwa alitatue alafu bado hajajua analitatua vipi, au lolote lenye kumpelekea mtu aanze kuwaza.
is a situation of thinking that a person encounters.
Akiwaza, akitumia nguvu katika kuwaza, mwisho wa siku mawazo yanajirundika ndani yake. Hapo nakwambia, na mwisho wa siku anajikuta hata kufanya maamuzi inakuwa ngumu, anashindwa nini afanye. That is stress. Hello?
Hello, hello.
Hello?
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 Sijui nini cha kufanya. Au mtu yupo mahali alafu anapata taarifa ghafla, alafu anashindwa nini kifanyike? Maanake ndani yake kuna msongo wa mawazo, mawazo yamerundikana, hajui, hajajua, hajapiki wazo gani la kulifanyia kazi, hakuna cha kufanya, hajui nini afanye, ana msongo wa mawazo. Inaporuhusiwa hiyo hali
When it is allowed that situation,
sasa, ukiruhusu stress ikaendelea kukaa, stress ndio inazalisha anxiety,
when you allow stress to keep on remain, it is what brings out anxiety.
ndio ambayo inasababisha kuanzia pale sasa unajikuta kuna mambo mengine, wasiwasi sasa unakuja, hofu inakuja, uoga unazalishwa ndani yako.
From then, there are other things, worry begins, fear begins.
Hatukupewa roho ya hofu iletayo woga, lakini hofu, hatimaye roho ya hofu inaingia ndani yako.
We are not given the spirit of fear. Now the spirit of fear enters in you.
Unajikuta hata mwili wako unakuwa weak. Kwa nini?
Even your body becomes weak.
Ndani yako stress imedevelop, imetengeneza kitu kingine zaidi.
In you, stress has developed and created something else.
Sasa hatari mbaya zaidi baada ya hii stress, inapokuja anxiety, anxiety ina develop, inasababisha depression.
More dangerous after stress, msongo wa mawazo, wasiwasi.
Sema depression. Sema tena depression.
Depression.
Mfadhaiko, au ni hali ambayo inamkamata mtu, inakuwa ni zaidi, yani amekuwa na mawazo mengi yaliyo mabaya, ana hofu, ana wasiwasi kiasi kwamba inatengeneza hali ndani yake. Wakati mwingine inaweza kuleta hadi maumivu, wakati mwingine inasababisha mtu hawezi kupumzisha mwili, huwezi kupata usingizi. Wakati mwingine zinaweza zikaja sauti zikaanza kuzungumza. That is depression. Halo, wangapi wananielewa? Halo, wangapi wananielewa? Makofi kwa Mungu aliye hai. So these three things, stress, anxiety and depression, ni vitu hatari sana.
Mambo haya matatu, they're very dangerous things.
Na vinakaa wapi?
Where do they stay?
Hivi vitu vinakaa kwenye moyo wako.
They stay in your heart.
Hivi vitu vinakaa kwenye moyo wako.
They stay in your heart.
Kuna mwingine unakuta hadi appetite anakosa, hawezi kula.
Even one loses eating appetite because of depression in them.
Nini? Depression ndani yake. Maumivu, unaweza kushangaa kuna maumivu sehemu ya mwili yanakotokea hajulikani. What? There is depression. Tayari imechukua nafasi. Lakini kama kungekuwa kuna namna ya kuguard, ya kulinda moyo, linda sana moyo wako.
If there's a way of guarding your heart, guard your heart.
Maanake haya hayawezi kumtokea mtu.
These things cannot happen to a person.
But the Holy Spirit is speaking here today because he wants you to be well.
Roho wa Mungu anazungumza hapa leo hii kwa sababu anataka uwe salama.
Makofi kwa Mungu aliye hai. That's why njooni kwangu.
Come unto me.
Sasa yupo na anataka yote tunaokutana na, badala ya sisi kutumia akili zetu kuona kwamba itakuweje, hapa nitafanyeje, hapa nini lifanyike, au mbona hivi, mbona hili limechelewa, mbona hivi.
And he wants all that we encounter. Instead of we using our minds, how will it be? What will I do? What can I do?
No, no, no. Yote haya yeye ndo anatakiwa awaze, yeye ndo anatakiwa awaze kwa ajili yetu, yeye ndo anatakiwa aamue kwa ajili yetu, yeye ndo anatakiwa afanye kwa ajili yetu.
All things he sees. He is the one should be thinking on our behalf. He should decide.
Maanake sisi tusijisumbue.
He should do on our behalf.
Come on.
We should not trouble ourselves.
Come on. Hello.
Hello.
Kwa sababu anxiety ni kujisumbua. Unapoanza kuwa na mashaka na hofu ndani yako ni kwa sababu umeruhusu kujisumbua.
When you begin to worry and fear in you, it is because you have allowed.
Ndio maana Wafilipi
That's why Philippians tells us,
inatuambia be anxious for nothing.
usijisumbue kwa lolote.
Unaona mle mle, kwa sababu anxious is anxiety.
Wasiwasi ni kujisumbua.
Wafilipi 4 6.
Philippians 4:6.
Tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba na kushukuru, haja zetu na zijulikane na yeye.
Be anxious of nothing, but in everything by praying, supplication, and thanksgiving.
Tayari umemwambia Bwana nina haja hii, alafu unaendelea kufikiria, unaendelea kuwaza, unaendelea kuwa na wasiwasi. Wewe ndio unafanya. Unaendelea kuwa na mashaka, wewe ndio unafanya. Sasa kuna haja gani ya kuomba? Kuna haja gani ya kushukuru? Kama umeshukuru au umeomba au umemshirikisha Mungu mambo yako, alafu moyo wako unaendelea kuwa na wasiwasi, kwa nini umefanya hivyo?
If you have thanked, or you have prayed, or you have told God your things, and your heart is still in worries, why have you done that?
Kwa nini uwe na wasiwasi?
Why should you worry?
Wasiwasi, my God, wasiwasi, mashaka, haya yote yanapinga kwamba haiwezekani.
Worries, all this oppose that it is impossible.
Yaani unapoona kuna mashaka, kuna uofu ndani yako, kuna wasiwasi kwamba una doubt kile ambacho Mungu amesema, au una doubt lile ambalo tayari umemwambia Mungu afanye.
When you see there is worry, there is fear in you, anxiety, that you doubt what God has said, or you doubt what you have told God to do.
Ndio maana una wasiwasi, ndio maana una mashaka, ndio maana kuna hofu.
And that's why you're worried. That's why there is fear.
Yesu anasema
Jesus says,
lolote mnalolitaka mkisali, lolote mkiamini ndani ya mioyo yenu pasipo shaka, msipokuwa na shaka, aminini hilo lishafanyika tayari.
whatsoever you need when you pray, when you believe in your hearts, without doubt, believe it is done already.
Lakini badala yake
Instead,
usumbufu unakuwepo ndani ya moyo wa mtu.
anxiety in one's heart.
Hapa helele, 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 helele. Unajikuta unatengeneza sumu ndani ya moyo wako.
You create poison in your heart.
Haukuwa na msongo wa mawazo, msongo wa mawazo huo.
Having stress in you.
Hakukuwa na namna ya hofu, hofu hiyo.
There's no form of fear, fear comes.
Hakukuwa na mashaka, mashaka hayo. Hakukuwa na mfadhaiko, mfadhaiko huo.
There's no depression, then depression comes.
Halo?
Hello?
Lakini haya yote nini?
All this, kushindwa kumwamini Mungu.
Failure to trust God. Maanake unashindwa kumtumaini Mungu.
You fail to trust God.
Yes, umeshindwa kumtumaini Mungu.
You fail to trust in God.
That's why you worry.
Ndio maana una wasiwasi.